Wakajihami mchana, wakajihami asubuhi, wakajihami jioni, wakasema kwa sauti moja ya kwamba hatutashindwa. Na kumbe maadui wakawa wamesikiza. Mpendwa, wacha nikwambie, kuna hatua ambazo unaweza ukajiami kama wewe kutaka kuzipeleka mbele ili ziweze kukusaidia. Watu wamejiami kabisa kwa kufanya biashara zao. Watu wamejiami kabisa kwa kujifungua watoto na kusomesha. Watu wamejiami kabisa kwa kusoma na kwenda vyuo vikuu ili waende mbali na maisha yao yaende kiwango kingine. Kuna venye watu wamejiami, wengine wamejiami kununua maploti na mashamba, wengine wamejiami kujenga manyumba na tena magorofa, wengine wamejiami kununua matrela na kujenga, kuinua makampuni. Watu ni watu wa kujiami. Mpendwa, lazima uwe moto mmoja wa kujiami katikati ya maadui, katikati ya boma lenu, hata kama ni Mombasa, unapaswa kuwa moto ambao unaweza ukajiami kivyovyote vile. Unajiami ukisema mimi sitawezwa. Isopalabadoskata. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wakajiami, wakasema liwalo na liwe. Timu ni kama imejiorganize, timu ni kama imejipanga. Pendo, wacha nikwambie, Biblia imetamka moto watu ambao ni maadui, moto ambaye anaitwa adui na watu wanaoitwa maadui ni watu wabaya kwa kijiji, ni watu wabaya kwa boma, ni watu wabaya kwa taifa. Maadui wakiinukia taifa, taifa linaishi kulia. Maadui wakiinukia boma, boma litaishi kulia. Maadui wakikuinukia kwako, unaweza ukajikuta umeuza vyako na umebaki zero. Maadui ni maadui ambao wanaleta shida mahali pale ambapo palikuwa na amani, hapo ndipo adui anataka ingie kivyovyote vile, aweke vurugu, akosesha amani mahali pale. Ninajua naongea na mtu ambaye boma lake lilikuwa na amani. Ninajua naongea na mtu boma lao lilikuwa na amani. Ninaongea na mtu familia yao ilikuwa na amani. Ninaongea na mtu alizaa watoto kwa amani, lakini ilifika siku moja mambo ikamgeuka. Lakini ilifika siku moja boma likamgeuka. Lakini ilifika siku moja jamii ikamgeuka. Ile amani alikuwa nayo mwaka jana ikawa imekosekana. Ile upendo ambayo alikuwa nayo mwaka jana ikawa imetoweka. Na sababu ni gani? Maadui walijipanga. Wacha nikwambie brother, my brother and my sister, maadui hawawezi wakafurahia maendeleo ya kwako kusonga mbele. Maadui hawawezi wakafurahia wewe kwenda step nyingine. Ni malengo ya Bwana Yesu sisi tumwabudu. Ni malengo ya Bwana Yesu sisi tumsifu, ili na yeye atumane msaada na atumane malaika watupeleke viwango vingine. Pendo, wacha nikwambie, unapaswa kuomba Mungu akupeleke kiwango kingine. Unapaswa kuomba Mungu akupeleke hatua nyingine. Unapaswa kuomba Mungu akufikishe level fulani. Niko na imani ya kwamba my brother and my sister, kwa malengo ambayo uko nayo, unatamani Jehova akupeleke kwa hatima fulani. Kuna watu wanaomba Mungu awapeleke kwa hatima ya kuoleka. Kuna malengo ya watu fulani.